Kama ndani ya moyo wako ulikuwa umeweka mtu, umeweka watu, umeweka vitu, umeweka taaluma, umeweka chochote, ndicho kilichokuwa tumaini la kwako, ndicho ulichokuwa unakiamini, natamani nikutafakalishe unaposikiliza saa hii. Jenga imani yako kwa Mungu. Mungu ni wa kuaminiwa tena kwa kiwango kikubwa kuliko maelezo. Hakuna wa kuaminiwa kama yeye, kwani kila siku na kila saa waimbaji wanasema yeye ni mwaminifu. Narudia tena kusema ni mwaminifu mno Mungu wakati wote, na natamani uusemeshe moyo wako katikati ya yote unayopitia ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Unapita kwenye magonjwa, hali ngumu ya kiuchumi, ndoa inakusumbua, unapita kwenye changamoto ya watoto, hujaajiliwa, unapita kwenye changamoto ya ugumu wowote, nataka nikwambie usemeshe moyo wako ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie iwe ni asubuhi kwako, iwe ni mchana, iwe ni jioni, narudia tena, Mungu ni mwaminifu. Ninajua umelala, umefika mahali umekata tamaa, umechoka, huoni tena kama inawezekana. Tangazo nililo nalo, Mungu ni mwaminifu kwako. Umekata tamaa kiasi ambacho huoni faida ya kuishi tena, huoni maana ya kuwa hai, huoni maana ya kuendelea kuishi tena. Unatamani utafute namna ya kujiua, utafute sumu, utafute kamba, ujinyonge. Ninalo tangazo kwako, yuko Mungu ambaye ni mwaminifu. Kama amefanya kwa wengine, kuna wakati atafanya kwako. Aliyejibu kwa wengine ni mwaminifu na atafanya kwako. Haimaanishi kwamba amekusahau, haimaanishi ya kwamba amekuacha, haimaanishi ya kwamba amekutelekeza. No, yeye ni mwaminifu, na ndio maana mwimbaji anasema iwe ni asubuhi, yeye ni mwaminifu; iwe ni mchana, yeye ni mwaminifu; iwe ni jioni, yeye ni mwaminifu, na wakati wote ni mwaminifu.